Na mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, tulikuahidi kumtafuta mwenyekiti wa serikali za mtaa ya Ilembula kuzungumzia hili swala la eneo kuvunjwa. Tuko nyumbani kwa mwenyekiti hapa ambako pia ni ofisi yake, kwa sababu ofisi yake baada ya kuvunjwa na TANROADS kule kupisha ujenzi wa barabara, kazi nzima zikahamia hapa nyumbani kwake. Mwenyekiti, pole na kazi.
Asante, habari za mchana.
Salama kabisa. Wewe ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula. Bila shaka unafahamu kuvunjwa kwa eneo la biashara ambao kulifanyika kwenye ndani ya eneo lako.
Ndiyo, ni mwenyekiti wa mtaa na ninafahamu hilo jambo, na hilo jambo sio la muda mfupi, ni mgogoro wa muda mrefu sana mpaka ikafikia wakati huo kwa ajili ya kuvunja. Ni mgogoro ambao tumeanza na mgogoro toka 2016. Hilo eneo ni la eneo la ndugu wa Kinangaile au Mwakibafi. Aliacha nyumba mbili, nyumba moja ikabomolewa. Kwa hiyo hiyo akawa alikuwepo mama mmoja ambaye alikuwa ni mpangaji. Sasa yule mama mpangaji alikuwa anawaambia wale watoto wa marehemu kwamba hii nyumba yeye aliachiwa mume wake, alipewa mume wake. Mume wake huyo alishafariki. Kwa hiyo yule mama wakawa wanamwambia kwamba hii nyumba iko kwenye mirathi, akawa analeta shida sana. Lakini iliyo labda nibadilishe maneno kwamba iliyovunjwa si nyumba, ni kibanda cha biashara. Si nyumba kama nyumba. Nyumba iliyovunjwa halivunja mwenyewe mwenye nyumba, baada ya kuwa wamefika kwa mkuu wa mkoa, kwa wanasheria na kuona haki iko wapi. Haki ikaonekana iko kwa watoto wa marehemu, ambapo marehemu aliacha nyumba mbili, moja ilibomolewa kwa ajili ya kupisha barabara, ilibaki hiyo moja. Kwa hiyo wakapeleka vielelezo vyao vyote kutoka mahakamani, kutoka nini, kule ofisini wakawa wamewapa notice. Na licha ya kuwapa notice wakaomba, mimi nilikuwa naletewa taarifa na wale waliokuwa wamelalamikiwa. Waliokuwa wamelalamikiwa ni watoto wa marehemu Ngaile. Kwa hiyo alienda kushtaki kwa mkuu wa mkoa ni yule mama, alienda akiwa anashtaki kwamba wale watoto wanataka kumnyang'anya nyumba aliyoachiwa na baba yao. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefika kule, kaonekana hana haki. Hapo sijui make mimi sio mwanasheria. Kwa hiyo ninavyoletewa taarifa kwamba imekuwa 1 2 3, ninasikiliza na pia napata vielelezo kwamba kama ni vielelezo ni 1 2 3. Kwa hiyo kufika kule ikabidi kwamba ninavyojua kitu ninachokifahamu, baada ya kuwa wametoka kule kwa mkuu wa mkoa, walipewa maagizo kwamba huyu mama wamtafutie hela kidogo kwa ajili ya kuanzia kupanga. Ila wakawaambia kwamba anapolipwa hiyo hela awepo mtendaji wa kata, awepo mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa mtaa ambaye anafahamu hilo eneo. Kwa mimi nikaitwa, tunataka kumlipa huyu mama, tukaenda kwenye ofisi ya kata. Yule mama akaongea, kweli eneo ile nimeridhia, sio la kwangu, ni la hawa. Kwa hiyo mimi ninakubali kupokea kiasi hicho ambacho kiliamuliwa kwamba hawezi kutoa.
Sawa. Wewe kama mwenyekiti sawa wa Ilembula, katika mtaa wako huu unafahamu labda utaratibu ikitokea kuna sehemu panatakiwa kuvunjwa, utaratibu uko vipi?
Mimi kwanza sihusiki na mambo ya kuvunja hata siku moja. Mimi ni mwenyekiti, ni mlinzi labda wa amani. Na ilifikia hapo kwa sababu hawa vijana walipotoka kule kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa walimletea mtendaji wa barua, ninachokijua sasa kwamba hasimamie zoezi lote la kufanya nini, la kuweza kumuondoa huyo mpangaji. Sasa sio mwenye nyumba sasa. Mwenye nyumba alishatoa bati zake, maka alipopewa ile nyumba ilikuwa na nyasi. Yeye akaboresha akaweka bati. Kwa hiyo baada ya kuwa ametoa bati zake, halibomoa mwenyewe yule mama, sio mimi niliyebomoa au sio mtu yeyote aliyebomoa. Baada ya kutoa zile bati, akatuita kama uongozi wa serikali ya mtaa, hanawakabidhi rasmi eneo la wenye nalo. Na baada ya kuwa ametuita akasema nimeshabomoa na mpangaji wangu nimeshamwambia haondoe banda lake. Kwa hiyo sasa kwenye hilo mimi sikufuatilia zaidi. Lakini baada ya kuwa hawa wale watoto wa marehemu wenye nyumba wakarudi kwa mkuu wa mkoa pia kwamba kutoa malalamiko yao ni kitu gani kinaendelea, wakiwa wanaona labda mtendaji sijui labda anawazungusha. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambalo ameniambia mtendaji, aliniambia kwamba ameandikiwa barua kwamba hakikishe huyo mtu amefanya nini, ameweza kuondoka. Baada ya kuona muda unachelewa, kibinadamu wale watoto wakajua Mtendaji labda amekula rushwa, kwa nini inakuwa hivi? Mimi nikampigia mtendaji simu kwamba bwana, kuna 1 2 3 hao watoto wako moto 1 2 3. Akaniomba akasema kwamba ni kweli nimepata maagizo hayo, lakini hatuwezi kwenda bila kuwa na ulinzi. Ni lazima tufuate utaratibu wa ulinzi. Na wale watoto, kwa sababu yule mama alishakabidhi na alishabomoa ile nyumba, bado kibanda cha mpangaji hiki alichokuwa anafanyia biashara nacho wakataka kuanza kufanya nini? Kubomoa. Ndio yakatokea mambo ya matisho na nini na nini, lakini nachokijua mpaka sasa hivi nafikiri kuna taratibu ambazo zinafanyika ili hawa watoto waweze kupata haki yao.
Sawa, labda wewe kama mwenyekiti, wakati eneo hili inaenda kuvunjwa, ulikuwepo eneo la tukio ama ulikuwa na taarifa?
Mimi mtendaji nilimpigia simu kwamba kuna 1 2 3 nasikia wanataka kwenda kuanza kuvunja. Mtendaji wa kata akaniambia nenda kaangalie pale au kasimamie. Mimi nikampigia mtendaji wa kata nikamwambia mimi kama mimi siwezi nikasimamia, labda wewe kama unaniagizia askari. Akasema basi ngoja subiri kidogo. Kwa hiyo askari wakati anafanya process, huyo mwenye banda nasikia sasa hapo sasa sina uhakika. Akawa amewasiliana na vyombo vya habari kwamba si wanavunja nyumba 1 2 3. Kwa hiyo RCO mkuu wa kituo cha Semtema akaja akasitisha. Na wale vijana wakati wakaondoka wakaenda kwenye kituo yani wanasubiri process.
Sawa, kwa wewe taarifa siku ya jana wakati panavunjwa pale, taarifa ulikuwa nazo?
Taarifa wale vijana walisema kwamba mtendaji inaonekana kama amepita njia za nani kwa sababu hakutekeleza maagizo yaliyotoka kwa mkuu wa mkoa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ambayo hayo maagizo yalikuwa yanamtaka mtendaji afanye nini sasa?
Maagizo yalikuwa yanamtaka mtendaji asimamie, ina maana kwamba hapate, yani wapate askari wa kuweza kusimamia kuondoa lile banda. Nyumba ilishavunjwa, yule mwenye nyumba ndiye alivunja mwenyewe. Lile ni banda la biashara. Na licha ya hapo, kwa sababu huo mgogoro ni wa muda mrefu, mwaka 2017 nafikiri kuna mabarua zipo nyingi kuhusiana na hilo zoezi. Sisi kama uongozi wa serikali ya mtaa, huyo mzee aliyekuwa Lonjino Utenga aliyekuwa anapanga hapo kabla hajajenga, uongozi wa serikali ya mtaa tulimwandikia barua kwamba hilo eneo lina mgogoro, usiendeleze kitu chochote. Lakini hakakaidi. Na kwa sababu alikuwa anaweka hayo mambo, yani anachukua haki anaiweka kwenye itikadi za kisiasa, mimi nikashindwa kuendelea kumzuia, nikaacha ilivyo. Lakini Mungu saidia, basi ikaja kutokea sheria ikafata mkondo wake.
Hebu tuzungumzie sasa hapa, labda mahusiano yako ya kawaida wewe na yule mhanga ambaye amevunjiwa eneo yakoje? Mna mahusiano gani labda?
Mimi niweze kusema kwamba sina mahusiano naye vizuri kwa sababu nakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 alienda kuongea uongo kwa mkuu wa mkoa, na akaongea maneno aliyokuwa anaongea kwa mkuu wa mkoa ni rahisi mkuu wa mkoa bila kufanya uchunguzi ni lazima ayaamini. Na mkuu wa mkoa alichukua hatua ya kuniweka ndani, na baadaye kuja kuchunguza wakakuta sina hatia. Huyu mtu anajivika mwamvuli wa chama kwa ajili ya kufanya uhalifu ambao hauna maana. Nikisema hivyo nimejiepusha, ni mara nyingi amenifungulia kesi ambazo ni za kusingiziwa, mara nimetisha kumuua, mara kufanya nini. Kwa sasa kwa njia hiyo mimi niliamua kujitenga naye kiasi kwamba wakati mwingine hata wakileta summons kutoka mahakamani, kuna watu wengine anaweza kala madeni au akatapeli nini, wakileta summons kuna vingine ambavyo haviepukiki. Hata kama najitenga naye au najilinda, kuna vingine ambavyo haviepukiki. Kwa mfano summons ikija ni lazima walete kwa mwenyekiti. Ila kwa sababu mimi najiami na ninajilinda, huwa namchukua mjumbe wa serikali ya mtaa au niwe na mtu yeyote kumpelekea ile summons kufanya nini ili haweze kusaini. Lakini pia siko kwa ajili ya kwamba hasipate huduma, ni mwananchi wangu. Na kama ni mwananchi wangu lazima apate huduma za huduma kama mwananchi wangu. Wakati mwingine, kuna wakati mwingine alikuwa anaomba kuwekewa maji kwenye eneo lake. Alienda kukopa IDYDC. Baada ya IDYDC kuona kwamba hakuna muhuri wa mwenyekiti, na ndiye mwenyekiti ndio anajua maeneo ambayo hayana migogoro, kukuta kwamba hakuna muhuri wangu, nilipigiwa simu na IDYDC. Huyo mtu namjuaje? Nikamwambia ni nani, wakanielekeza. Nikamwambia naomba hilo eneo analoweka maji, nina taarifa kutoka kwa wenye eneo kwamba hajamaliza deni, lakini nawasihi muweze kumwekea maji, muweke kwenye orodha, mimi nitakuja nimgongee muhuri. Na kweli nifanya kitu cha namna hiyo. Na licha ya hapo, ile kuonyesha kwamba sina uadui naye na sipendi uadui, najifanya kutenda mema hata kama yeye ananifanyia mabaya. Kuna semina huwa zinatokea, zinaweza zikamhitaji mwanamke mmoja au mwanamume mmoja. Mimi mara Mara mbili nimemchukua mke wake. Lengo ni kwamba hapate hata kile kiposho ambacho kinakuwa kwenye semina. Na jamii au kwenye mtaa wanafahamu hilo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Tenda mema uondoke. Hilo ndo nalojua. Alafu pia kwa nini nimfanyie vibaya? Bora yeye aendelee kukufanyia vibaya, lakini wewe umesimama kwenye haki. Kwa hiyo huduma nampa kama kawaida akihitaji, lakini mara nyingi huwa naenda kwa mtendaji wa kata, kwa mtendaji wa mtaa.
Sawa sawa, lakini mtaani au maneno mojawapo ya sababu ambayo inasema kwamba nyie wawili hampatani ni utofauti wenu wa kisiasa, kwamba alikuwa mgombea mshindani wako wakati unagombea mwenyekiti.
Kwa kuniogopa. Lakini
Unalizungumziaje hili kwamba je, si kweli kwamba kwa sababu yule alikuwa mshindani wako wa mwenyekiti ndio maana kuna hii mikwaruzano mpaka leo hii?
mtangazaji, mimi nashukuru kwa ajili ya hilo. Uchaguzi ulifanyika na mpaka sasa ndo tunamaliza uongozi. Kawaida yote lazima watu wagombee. Yaani kawaida ni lazima watu wagombee. Hata ndani ya chama cha CCM lazima wawepo wa kugombea, wateuliwe. Hata na mimi kwenye chama changu niliteuliwa niweze kugombea uongozi wa serikali ya mtaa. Yaani kesi walifanya uchaguzi, nikawa nimepita. Na kwenye kupita akanifungulia kesi, sikupita kwa haki. Nikashinda kesi. Na baadaye akuridhika. Yaani akuridhika. Kaanza kuwatengeneza vijana mtaani, naomba mpite kila nyumba mnaandika kwamba wanaomkataa mwenyekiti. Hilo zoezi ninakumbuka baada ya yule kijana kuwa anazunguka na viongozi wa serikali ya mtaa, wajumbe wangu wa Chama cha Mapinduzi, wote ni wa Chama cha Mapinduzi, mimi niko Chadema. Baada ya kuona hilo zoezi kwamba si sahihi, wao ndo walionda kituoni ili kwamba wamwambie huyu katibu wa vijana, kijana mmoja anaitwa Masanja, wakasitisha hilo zoezi. Hakutulia. Kwa hiyo ina maana ni mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya. Kwa mfano aliondoka akaenda kujenga forest kule eneo ambalo haliruhusiwi kujenga. Manispaa wanapofanya kazi yake, wakija kwa mwenyekiti, siwezi nikafanya nini? Siwezi nikawazuia. Na licha hapo, wakati TANROADS wanabomoa zile nyumba za TANROADS, mwenye nyumba wake, nyumba aliyokuwa analinda, mwenye nyumba alilipwa. Na baada ya kulipwa akaagiza hela kwangu kwamba naomba uniwekee watu wa kuvunja. Hakuona kama ni sahihi, akaona kama akalichukulia kisiasa kwamba mimi ndo niliyefanya hivyo. Lakini najiuliza, mbona mitaa mingi kuna walioshinda wa Chama cha Mapinduzi, kuna walioshinda wa chama cha wa Chadema, lakini mitaa mingine yote imetulia. Kulikoni yeye mpaka apate shida mpaka leo hii ninavyosema? Sielewi, kwa sababu ninawatumikia wananchi na yeye na mtu, yani nafikiri nipo mimi kiserikali na nafuata kanuni na sheria ambazo nilipewa na manispaa kwamba mipaka yangu iko wapi.
Sawa, labda hili swala la kuvunjwa pale sasa, turudi tena huku kwenye swala pale la kuvunjwa. Wewe kama mwenyekiti ulikuwepo eneo lile, lakini baada ya kukuta kuona kwamba watu wanavunja eneo ambao shughuli zinaendelea, ulichukua hatua gani kuona labda kwamba tayari kwamba labda kuna watu wanaendelea kufanya shughuli za kuuza duka pale, kupika, kuona kwamba kuna pengine kunaweza kutokea madhara kwa binadamu, kuna hatua zozote ambazo wewe ulizichukua?
Licha ya kufikia hiyo jana ambayo nilipata taarifa kwamba wanaenda kuvunja, alafu nimpigie mtendaji ili kwamba hatua ziweze kufuatiliwa. Ijumaa, siku ya Ijumaa ilikuwa tarehe ngapi? Tulifanikiwa kuwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata na yeye mwenyewe hakiwepo. Akawa anamwambia maelekezo waliompa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba natakiwa nikuondoe. Yeye alijibu akasema hivi, naomba mnipe masaa 24 nitakuwa nimeondoa vitu vyangu. Mtendaji akamwambia tunaomba ututhibitishie basi kwa maandiko. Akagoma kuandika. Wakamwambia basi umetuambia baada ya masaa mangapi? Akasema baada ya masaa mangapi mimi nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa nimeondoa vitu vyangu. Lakini pia baadaye mtendaji wa kata siku ya Jumamosi akapata taarifa amepata eneo lingine la kufanyia nini? La kufanyia biashara. Kwa hiyo wale watoto wakawa wanajua ameshapata eneo lingine la kufanyia biashara na ndani ya masaa 24 yameshaisha. Nafikiri wao bila kujua wakachukua hiyo kwamba ameshatoa labda vitu vyake, kwa hiyo wakafanya hivyo. Lakini nilifika kwa ajili ya kuangalia usalama, ndio maana nikapiga simu, ndio maana polisi wakafanya nini? Wakaweza kufika. Si kwamba nilifika kwamba lazima wafanye hivyo, kwa sababu mimi kuna barua nyingi ninazo kutoka wapi una waliompa kwamba aondoke, aliyekuwa amempangisha Alishampa notice kwamba naomba uondoke na kudai miezi miwili. Miezi miwili usinilipe, mimi ile eneo kwa kweli sio la kwangu, naomba uondoke. Kama kuziona zile bangi nilienda kwa polisi nikazipeleka 1 2 3. Lakini alishangilia na kusema kwamba polisi walifanya vibaya. Kwa nini bangi zimekutwa alafu hawasimkamate? Yaani ananitakia mema, mabaya, ananitakia mabaya. Kwa nini asikamatwe? Sasa naanza kuwaza, aliyefunga simjui. Kwa nini yeye aseme kwa nini huyu mtu akasikamatwe ili kwamba kuwekewa, yani kukutwa na hatia? Kwa hiyo yani ni matukio mengi, na niweze kusema hivi, na wanamtaa wanajua, kama ningekuwa ninafanya ubaya kwake, kesi zote alizonisingizia ningekuwa nimefungua labda hata kesi za madai kwamba nimfungulie kesi nifanye 1 2 3 kwa sababu amenisingizia, lakini sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Hapo ninaomba tu jamii ijue kwamba ni yupi ambaye anamsumbua mwenzake. Na pia kitu kingine, kwa sababu kwa mfano ningechukulia ni mambo ya kisiasa. Ile familia ya hawa wajane waliobaki ni familia ya CCM. Ni familia ya wote, ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Na ningesema kwamba labda ni mimi sitaki kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi mjijue, nafikiri sio sahihi. Mimi wakiniletea kwa mfano, walileta nakala hii hapa ambayo aliandika Frechina Luumba ambaye alikuwa amempangisha. Anasema kwamba yani ni kukumbusha kumuondoa yani nilipokupangisha. Hilo nakala wameniletea mimi kama mwenyekiti. Sikuwepo, sipo, wala hata kwa mkuu wa mkoa wala sikuwepo, hata na maamuzi waliotoa kule kwamba wanapolipa hela mimi niwepo. Ninatii kwa sababu ile ni ngazi ya juu. Ninatakiwa nimtii mkuu wa mkoa, nitii yale maamuzi yanayotoka ngazi ya juu. Nilienda yani kushuhudia wanachokifanya. Lakini yeye tayari ameshazusha kwamba mimi na mkuu wa mkoa tuna mahusiano. Ni kitu ambacho si mimi mkuu wa mkoa kwanza toka ameniweka ndani tulipeana mkono siku moja alivyokuwa anafanya ziara zake. Yaani wala sina mazoea naye. Lakini kwa sababu ya uelewa wake mimi sinashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kumuelewa. Lakini nimejitahidi kuonyesha kutenda mema na kuhakikisha napata huduma japokuwa yeye ananiogopa. Pamoja na kuniogopa mimi si nikipata kwamba kuna sehemu labda amekwama, mimi niko tayari kufanya nini? Niko tayari kuweza kumsaidia. Si hivyo tu. Nilimwambia mtendaji baada ya kuona hili banda ni lazima liondoke. Je, anafanyia wapi biashara? Nikamwomba mtendaji kwamba tushughulike chuo, tuongee chuoni ili aweze kupata kaeneo. Lakini baada ya kuona kwamba mimi ndo nimeongea, hataki huduma yangu ile. Alisema mimi sitaki, sitaki, si 1 2 3. Lakini of course ninajaribu kumuonyesha kwanza ni sijui niseme ni utumishi na ni wajibu wangu kumtendea kila mtu kitu kilicho jema. Kitu ambacho sina mpaka nacho. Kwa mfano, hapa katikati aliwekwa ndani akashuka magereza, sio alikosa dhamana. Sio juu yangu, ni mambo ambayo anayafanya mwenyewe. Lakini pia kwa nini mimi nifanye mambo ambayo si mema kwa kukisingizia kwamba labda mimi ni kiongozi kwenye chama? Nitakuwa sikitendei haki chama changu. Ni lazima nionyeshe mema ili kwamba nikilinde chama changu. Sasa kwa njia hiyo unakuta umta wangu na watu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wanasikitika yale matendo anayoyatenda, na wanasikitika ni kwa nini huyu alishapita, kwa nini haendelee kumfuatilia? Kwa sababu gani? Wakati zile nyumba zimevunjwa za TANROADS, kuna mchungaji Simba alimuhifadhi kwenye nyumba yake. Baada ya kuwa amehifadhi, wala mimi sina habari, akawa amempa nyumba aweze kuishi. Na ile nyumba akampa nyingine inayobomolewa kwamba naomba nimekupa kila kitu, mabati, milango, tofali, milango hiyo aluminium kabisa, toa nenda kawajengee watoto waache kuhangaika, ila niachie mawe yangu ambayo natakiwa kujenga fensi huko Maulewele. Baada ya kuwa amevunja kila kitu, akaenda akachukua na mawe ambayo akumpa, naye akauza. Baada ya kuwa ameuza, yule mchungaji Simba akajua huyu mtu amempeleka mwenyekiti mahakamani. Kwa hiyo alisema kwamba najua mwenyekiti anasimamia haki. Atakachokiongea chochote yeye kwake alitakuwa jema. Kwa hiyo akawaita wajumbe wa serikali ya mtaa, akaomba kwamba huyu mtu nimembeba, nimempa nyumba nzima, matokeo yake ameniibia na mawe yangu. Sasa ninaomba ninyi kama uongozi wa serikali ya mtaa, huyu mtu aondoke kwenye nyumba yangu. Aliondoka akaenda kulala kwenye banda. Lakini Hakusema kile kilichotokea, akatangaza kwamba mimi nimemfanya hafukuzwe kwenye hiyo nyumba ambayo mchungaji Simba alikuwa amempa. Mchungaji Simba alijisikia vibaya, akasema kwamba mimi najaribu kutenda mema, lakini anachukua makosa anayasingizia mtu mwingine. Na si hilo tu, alikuwa akipanga nyumba. Kuna nyumba moja alipanga kule countryside. Wenye nyumba siwajui na wala sijawahi kufuatilia kitu chochote. Alishindwa kulipa kodi. Baada ya kushindwa kulipa kodi, walipomfukuza kwenye hiyo nyumba, tayari akasema ni mwenyekiti amefanya nini? Amefanya hivyo. Na alikuwa yani kutumia mwamvuli wa chama kwa ajili ya of course kula madeni. Na kitu kingine, kuna watu kutoka Ilambilole, wauza nyanya, wauza mkaa, walikuwa wakinifuata mara nyingi. Tunakuja kumshtaki Utenga, tumemletea nyanya, sijui ni miezi miwili hajatulipa. Nawaambia naomba mfuate ngazi nyingine. Naepuka nini? Naepuka kwamba nikienda kumuuliza kwa nini hujamlipa huyu mtu, tayari atachukulia huyu ni mambo ya kisiasa, na wakati ametenda. Kwa hiyo nimejiepusha mara nyingi, lakini kuna mengine hayaepukiki.
Maji wa HabariKwanza, tulikuahidi kukutana na mwenyekiti wa mtaa wa Ilembula kuzungumzia sakata hili la kuvunjiwa kwa mfanyabiashara eneo lake la biashara, ambako mengi aliyazungumza na mwenyekiti ameweza kuyajibia. Kazi ni kwako. Lakini pia hatuishii hapa, tutafika mpaka kwa mtendaji wa mtaa sasa, mtendaji wa kata hii ya Kihesa, ambaye yeye pia analifahamu swala hili apate kutuambia kiundani, ili mwisho wa siku mbivu na mbichi zote zipate kujulikana. Kana sisi HabariKwanza, kwa sababu tumejidhatiti kukupa habari kwa wakati na kwa uhakika zaidi. Chao chao.